What is wrong with the child here? What is wrong with the child?
The child.
Yes.
Hungry, hungry. No mother, no father.
Can we give the child some food?
Na leo mfahamu Hope au Tumaini, mtoto mchawi aliyetupwa jalalani akanusurika kufa kimiujiza. Alitupwa mitaani na wazazi wake akituhumiwa kuwa ni mchawi. Kama muujiza akaokotwa jalalani na Msamaria mwema akiwa amedhoofika vibaya, tena kikaribia kabisa kukata roho. Akapewa huduma bora za afya na kuokoa maisha yake. Hakika ukimwona hivi sasa huwezi kuamini. Amenawiri na kupendeza kama siyo yeye. Kwa ufupi, anaendelea na masomo kama watoto wengine. Hii imeandaliwa kwako na Aziz Hashim na inaletwa kwako na Global TV, na mimi ni Amini Likonde.
Child here. What is wrong with the child?
The child.
Yes.
Hungry, hungry.
Ni asubuhi tulivu, jua ndiyo kwanza linachomoza na watu wanaendelea na pilika pilika zao za kawaida.
No mother, no father.
Wanafunzi wanaelekea mashuleni, wakulima wanaelekea mashambani, wafanyakazi wanaelekea kwenye vituo vyao vya kazi, na wafanyabiashara wanakimbizana huku na kule kuelekea kwenye maeneo yao ya kibiashara. Wakati hayo yakiendelea, kando kando ya barabara katika mji wa Eketi uliopo jimbo la Akwa Ibom, ndani kabisa ya nchi ya Nigeria, nafsi ya mtoto mdogo aliyedhoofika na kubaki mifupa mitupu ipo katika hatua za mwisho za kutengana na mwili uliochakazwa vibaya kwa maradhi na njaa kali. Mtoto huyo yupo kwenye dampo, mahali ambapo yamekuwa makazi yake kwa miezi kadhaa tangu alipotupwa na wazazi wake kwa tuhuma za uchawi. Bwana we, mtoto huyu amekonda na kubaki mifupa, nywele zimenyonyoka na mwilini ana vidonda vikubwa. Anapigania pumzi yake, hakika anatia huruma. Ameshapigania sana maisha yake kwa takribani miezi 8 tangu alipotupwa hapo, kwa kuokota uchafu na kuula, lakini sasa ni kama anaelekea mwisho. Hana nguvu tena. Malaika mtoa roho hachezi mbali na mtoto huyu. Si kwamba watu hawamuoni, la hasha. Watu wengi wanapita jirani kabisa na hapo alipolala yeye, lakini hakuna anayethubutu kumsaidia kwa chochote, kwa lolote. Kila mtu anamwogopa, jamii imembatiza jina la mchawi. Anaonekana kuwa laana kubwa kwa watu wanaoishi kwenye eneo hilo, na bwana we anaonekana kuwa mkosi mkubwa kwa wazazi wake, na ndio maana wanasema bora afe. Ama hakika inasikitisha sana. Akiwa katika hatua za mwisho kabisa za uhai wake, muujiza unatokea. Mwanamke wa kizungu kutoka nchini Denmark anayefahamika kwa jina la Anja Ringgren Loven, akiwa na wenzake kutoka katika kituo cha kusaidia watoto waliotengwa kwa tuhuma za uchawi cha A Land of Hope, wanazunguka mitaani kuwatafuta watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu. Macho ya mwanamama huyo yanatua kwa mtoto huyo aliyejilaza kando ya rundo la taka, akiwa katika hatua za mwisho kabisa za uhai wake. Moyo wake unamuuma mno, anamsogelea mtoto huyo akiwa na wenzake. Wanapojaribu kumsemesha, wanagundua kwamba bado yupo hai. Haraka haraka wanamuinua kutoka hapo alipokuwa amelala. Kitu cha kwanza anapewa maji ya kunywa. Mwili wake hauna nguvu kabisa kiasi kwamba hata kunywa maji analazimika kushikiliwa. Akiwa ananyweshwa maji anapigwa picha ambayo baadaye inasambaa kwenye mitandao ya kijamii na kugusa mno hisia za mamilioni ya watu duniani kote. Na huo ndio unakuwa mwanzo wa safari ya kuokoa maisha ya mtoto huyo, na mwanzo wa safari pia ya matumaini yake katika maisha yake. Loven na wenzake wanamchukua mtoto huyo mpaka Lagos, kwenye ofisi za kituo chao cha kusaidia watoto waliokosa misaada mtaani. Wakaanza kumpa huduma ya kwanza ikiwa ni pamoja na kumsafisha mwili wake uliokuwa hautamaniki hata kidogo. Kisha nakimbizwa hospitali ambako alianza kupatiwa matibabu ya maradhi mbalimbali yale yalikuwa na msibu mtoto huyu, huku kubwa ikiwa ni utapiamlo. Taratibu mtoto huyo alianza kurejea kwenye hali yake ya kawaida, huku tabasamu lililokuwa limepotea kabisa kwenye uso wake likaanza kuchanua upya taratibu, huku afya yake ikizidi kuimarika. Na bwana we, hatimaye nuru ya uhai ikarejea kwenye uso wake. Baadaye mwanamama Loven alimbatiza mtoto huyo jina la Hope, ambalo ndilo analolitumia hadi leo hii. Waswahili wenzangu hapa tungemuita Matumaini au Tumaini. Hiyo ndiyo simulizi ya kuhuzunisha ya mtoto Hope.
Mwaka mmoja baadaye, Hope alikuwa amerejea kwenye hali yake ya kawaida, akiwa na afya njema na furaha kama watoto wengine, lakini kubwa zaidi akiwa ameshaanza masomo yake. Ukimtazama kwa karibu huwezi kuamini kama ndiyo yule aliyeokotwa kando ya rundo la takataka akiwa katika hatua za mwisho kabisa za uhai wake. Hope sio mtoto pekee aliyewahi kukumbwa na mkasa huo. Bahati yake ni kwamba alipata bahati ya ngamia kupenya kwenye tundu la sindano. Lakini kila mwaka idadi ya watoto wengine kama Hope wanapoteza maisha yao, eti kisa tu kwa imani za kishirikina. Katika baadhi ya maeneo nchini Nigeria, watoto wadogo wanapozaliwa, wazazi wao huwa makini sana kuchunguza hatua moja baada ya nyingine, tena kwa makini zaidi. Basi inapotokea tu mtoto akawa na dalili zinazotia shaka kama kulia sana usiku, kuanza kuota meno ya juu kabla ya chini, pamoja na dalili nyingine zisizo na mantiki kabisa, basi wazazi hao wa Nigeria huamini kama mtoto huyu anatumiwa na wachawi, na baadaye uamuzi wanaofikia huwa ni kwenda kumtupilia mbali na kisha kuachwa afe peke yake. Do. Na wengine huamua kuwaua kabisa kwa kile wanachoamini kwamba ni kuzuia ili wasipatwe na madhara ya uchawi, kama vile mabalaa, mikosi na nuksi kwenye familia zao. Anakaririwa mwanamama Loven akisema.
Maelfu ya watoto wanaotuhumiwa kwa uchawi wanateswa, kunyanyaswa, kutupwa na wengine kuuawa. Kazi kubwa iliyonileta Nigeria ni kuwasaidia watoto wa aina hiyo, na mpaka sasa tumeshawasaidia wengine kama Hope, na tunamshukuru Mungu kwamba jamii imeanza kutuelewa.
Anaendelea kueleza kwamba ugumu wanaokutana nao ni kwa jamii zilizowatupa watoto hao, kuwaona kama maadui zao pindi wanapowachukua, kwa sababu huwasaidia wasife kama ambavyo jamii zao zinavyotaka itokee.
Wanatuona kama maadui kwao, wanaona tunaingilia mila zao kwa kuwaokoa watoto waliotakiwa kufa. Pia kwa mujibu wa sheria za hapa, unapomkuta mtoto akiwa katika mazingira kama aliyokuwa nayo Hope, ukimchukua na kuanza kumsaidia bila kupata vibali serikalini, unahesabika kama umemteka. Kwa kawaida vibali huchukua muda kutoka, na hii ni changamoto kubwa kwetu. Tunashukuru serikali nayo hivi sasa inatupa ushirikiano mzuri.
Tukio la mwanamama Loven kuokoa maisha ya Hope lilisambaa sana mitandaoni na kumpa heshima kubwa mwanamama huyo, ambapo kwa mara ya kwanza katika maisha yake alishinda tuzo ya World's Most Inspiring Person ya mwaka 2016 ambayo alikuwa akiwania sambamba na Barack Obama pamoja na Papa Francis wa Vatican. Na pia amekuwa akipata mialiko kutoka kwa watu wengi mashuhuri duniani kote, akiwemo Obama mwenyewe, Dalai Lama pamoja na wengine wengi. Na huyo ndiye Hope, mtoto mchawi aliyetupwa jalalani akanusurika kufa kimiujiza. Hii imeandaliwa kwako na Aziz Hashim na imeletwa kwako na Global TV. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kama Global Publishers, ikiwemo pia akaunti yetu ya Instagram ya Global TV Online, na imesomwa kwako na Amini Likonde. Instagram napatikana kama Double Official kwa maoni na ushauri. Hii ni Global TV. Si tena ni Lina Feeds inakupa kilicho bora kwa mifugo yako, chakula safi kinachozingatia kanuni za afya kutoka kwa watengenezaji wakubwa nchini Tanzania. Hapa tuna Broilers Feeds kwa ajili ya kuku wa nyama, pia tuna Layers Feeds maalum kwa ajili ya kuku wa mayai, pamoja na Pig Feeds, chakula safi cha nguruwe. Lina Feeds tunakupa elimu ya namna ya kulisha mifugo yako kwa kufuata utaratibu mzuri wa afya ili kupata matokeo mazuri yatakayokupa faraja sokoni. Kiwanda chetu kipo Msongola, Ilala, Dar es Salaam, au tupigie kwa simu namba 0786 78 21 11 au 0785 40 30 23. Tembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii @Lina Feeds. Lina Feeds, chakula bora kwa mifugo bora.